Kwani kati ya Fred na Diamond nani ana mzigo?
Mzigo gani?
Pesa.
Chapati.
Nani?
Chapati.
Yaani kati ya nani na nani?
Kati ya Fred Vunjabei na Diamond Platnumz nani ana mzigo?
Ah. Yaani mwenye hela? Mwenye hela za kushare au za binafsi?
Yote. Yaani network.
Ah, share. Ah, ya mpunga.
Eh.
Ah, jamani mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Mwambino ana hela. Nisiwafiche. Alafu ana mkono wake sio kiliwanzenza. Mnyonge mnyongeni.
Mkono wake ni kimaluta ama
Ah, mkono wake sana papatu nyuma sana.
Kwa hiyo Fred Vunjabei hana mzigo.
Mzigo anao, lakini Mwambino ana mzigo anatoa.
Ah, wenyewe.
Huyu underground, jamani ngoja niweke sawa. Mzee mkanikoti vibaya, nisikizeni vizuri. Mwambino huyu underground. Huyu mtoto underground Mwambino ambaye tunatakiwa tumbebe naye afike awe kama kina Alikiba, awe kama kina Harmonize. Huyu mtoto hachezi kiliwanzenza.
Maana yake nini?
Eh?
Maana yake nini?
Unawachanganya Watanzania na Kiwanzenza.
Misemo ni mingi sana. Kwa hiyo tutumie misemo ya Kiswahili mizuri.
Yaani akicheza mikono yake haikai nyuma hivi.
Ah, inakaa mbele.
Mikono yake ni hivi.
ila Fred Vunjabei.
Anacheza hii sana, kiliwanzenza yake hivi sana. Bosi mikono, unapiga simu 20 kuomba 100,000 kwa Fred. Simu 20 mpaka nikasema nikanyosha mkono juu. Simu 20 naomba 100,000.
Kwa Mwambino.
Sasa Bosi Mo, niwaambie mfano. Bosi Mo mwekezaji wapo wa Marekani. Nilipiga simu moja tu.
Kwa Mwambino.
Ah, Mwambino sasa Mwambino ana hela kunipa, ana hela kunipa.
Sasa
Yeye anawasaidia watu sio kwangu. Anawasaidia maskini wenzie.
Kwani hiyo 100,000 ulikuwa huwezi kuipata kwa Mwambino mpaka ukafika.
Mwambino hana hela kunipa. Huyu.
Kwa nini unasema yuko vizuri?
Sasa jamaa wewe umeniuliza kwa mtu fulani na mtu fulani, si ndio? Nimekuambia kwa mtu fulani yuko vizuri. Kwa sababu watu wanamzunguka watu wenzie. Wapo wanashare umaskini wao, ila huyu sio anipati mimi kipesa. Yaani kihela jamani.
wewe ni mkubwa kuliko Fred.
Bwana hebu mpigie tajiri Mo, mpigie tajiri Mo. Ngoja niwaambie kweli, unajua tunaongea vitu vya maana. Mimi nina matajiri na mimi nawasiliana na matajiri.
Okay. Sawa.
Huyu kipesa mimi anipati. Diamond kipesa mimi anipati. Ila Diamond na wenzie hao wengine watakuwa wanashindana kihela.
Wewe na Fred.
Kwa sababu nani?
Wewe. Na Fred nani ana hela?
Hivi unajua kama tajiri kuna muda nilikuwa sina ATM, sina nini, nipo sehemu ambayo nataka hela na sina access ya kupata hela na simu tupu.
Wewe.
Ndio maana nikampigia mtu nitumie. Sasa mimi wewe ngoja nikwambie, nikupige simu nikwambie bwana, bwana nipo katikati hapa ya Chalinze na Morogoro. Nimekwama, nirushie 50,000. Wewe mimi nikuombe 50,000, wewe unanishinda kipesa mimi.
Ah, sawa, hujanijibu.
Maana yake nakuomba, unaweza kuwa na pesa kubwa lakini nakuomba, au mimi nina pesa kubwa lakini nakuomba pale sina access.
Sawa.
Yaani nimekwama, nipo katikati, hapa hamna ATM, hamna nini. Nitatoa wapi hela?
Wewe na Fred nani ana hela?
Hujanisikiliza, hujanielewa vizuri. Mimi na Mwambino mimi nina pesa. Mimi na Fred, Fred ana hela kuliko mimi.
Kama ni Diamond ana hela kuliko Fred.
Sasa kwa nini Diamond ana hela kuliko Fred?
Ah! Nakueleza worth ya mtu. Mimi pesa nilizokuwa nazo mimi na pesa za Fred, Fred ana pesa nyingi. Pesa nilizokuwa nazo Mwambino na Fred, huyu ana pesa nyingi kwa sababu huyu watu wengi wameenda kuwekeza, wametumia brand zake, sio hela zake zote. Huyu ni share, pesa za kushare, ndio maana anaonekana yupo juu. Sijui umenielewa? Hapa nazungumzia ndio nakuja kwa individual, ule pesa ya kwa pamoja hivi.
Twende kwenye akaunti.
Yaani bwana Mwijaku, utajiri wa Mwijaku hapa. Humu ndani kumbe kuna wewe, kuna Bongo 5 sio nini, lakini zimesimama kwa Mwijaku. Mimi ukinisimamisha nawe mimi nitaonekana na hela. Individually hana hela kumzidi Fred Vunjabei. Kwa sababu Fred Vunjabei umuone atumike. Huyu anatumika Mwambino. Kuna mtu anakuja na nili yake anaweka. Kuna mtu kaja na karanga ziko wapi? Perfume ziko wapi? Karanga ziko wapi? Joseph kachukia. Kana unanivuruga wewe, hutaki kunifuatia ninachokitaka, tumezitoa. Perfume ziko wapi?
Inakuja vision nyingine.
Subutu yake mchezo ana hela kutoa perfume. Yeye kazi yeye anachojua kufuturisha basi. Kufuturisha pale mama mzazi kafuturisha. Sasa magimbi Morogoro ndio shilingi ngapi? Kaenda kanunua magunia ya magimbi Morogoro. Unaenda kulisha tu magimbi na tambi. Tena tambi za kupima. Angenunua hata tambi za nini? She, kwa hiyo niwaambie, tajiri umempata? Umeshapata? Kwa hiyo ninachokwambia kwenye swala la utajiri. Fred ukisema individual, Fred Vunjabei ana pesa kuliko Mwambino. Ila Diamond Platnumz ana hela kuliko Fred. Kwa sababu huyu ni brand anatumia, ndio maana anaonekana ana pesa. Fred ni entity moja, sio group. Yeye ni yeye tu Vunja Bei, pesa za kwake. Humuoni sijui nani kaingia pale, hamna. Lakini huku tunaona Mwijaku na share yangu, sijui nani ana share yake, wote tuna share yake.
Wewe una share kwenye nini?
Kuna Wasafi Bet? Na share akatae. Sasa siwezi kuweka wazi, nataka kodi nianze kusumbuliwa. Kwa hiyo umenielewa utajiri nilipokuelekeza. Ndio maana mimi hapa nikwambia mimi nina pesa kuliko Diamond. Na haniwezi. Nina uwezo mimi kumhamisha kokote ninapotaka. Chochote nikaamua. Yaani endapo akaunti zile za makampuni yale mengine zikifungwa, nina uwezo wa kumsumbua mimi. Hata ile gari mwambie aonyeshe kadi ile Rolls Royce, aonyeshe kadi. Aonyeshe kadi. Ile gari imekuja kwanza, imepata msaada ya vitu vingi sana. Gari imekuja kwa sababu ya kusaidia wasanii. Imeenda kwa sababu jina liloandikwa ile gari imeandikwa Wasafi. Wasafi nini? WCB nini? Wasafi nini wanaita wale? Wa muziki sio Wasafi Media. Acha Wasafi FM. Wasafi Lebo. Ile imekuja jina la kadi ni Wasafi Lebo. Ndio maana wamepewa punguzo kule kule, bei iliyonunuliwa imepunguzwa. Kwa sababu gani? Ametumia entity. Ndio maana sasa nikasema kwa utajiri wa mmoja mmoja yule hana hela.
Sawa.
Na ili kuthibitisha hili mwambieni atoe kadi ya ile gari aiweke.
Sawa, Mwijaku.
Ngoja nimalize niweke clear. Maana msije kufikiri huyu mtoto hana hela. Watu nyinyi mnakaa mnamkuza kuza, ndio matokeo yake anaenda kuwalisha viongozi wetu magimbi, tambi za kupima, ndio athara zake hizi. Kwa sababu anataka kujitutumua aonekane na hela, anaenda kuwalisha watu vitu visivyofaa. Sio, umeelewa? Nyinyi mnatakiwa mmwambie ukweli. Hana hela. Mimi huyu anishindi kihela. Mama mzazi. Anishindi kihela. Na mimi ninaweza She.
Mwijaku.
Hanishindi kihela na ninaweza kumhamisha hata anapokaa. Ambia ni afanye fyoko ajaribu. Kucheza na mimi nini? Au kwa sababu nakaa kimya hivi natembelea Toyota ndio vile.
Hawakujui.
She, Toyota ni jina langu, anaonyesha gari liloandika jina lake.
Okay. Tumalize na hili basi.
Unamjua Makakila yupo Morogoro?
Mwijaku na gari.
Ngoja, unamjua Makakila yuko Morogoro, mfanyabiashara mkubwa.
Mjua sio magari.
Sasa nenda kamuulize anamdai Diamond shilingi ngapi?
Mwijaku
Usitake niongee vitu hapa tukavua nguo.
Sawa, Mwijaku tumalize na hili. Tumalize na hili.
Mke wangu na mimi ni mwili mmoja, mpumbavu wewe.
Okay.
Kwani tunapofunga ndoa tunaambiwa mwili mmoja?
Mwijaku tumalize na hili hapa basi.
Tumalize.
Ngoja basi, ngoja tulia wewe kama una haraka ondoka. Mwijaku, naomba tuzungumzie swala la Rayvanny kuondoka Wasafi. Tumesikia tetesi kwamba tayari na kwenye bio pale ameshafuta kwamba
Hajalipa bado hela. Ile kafuta ni mwanzo, kaambiwa akirudi Diamond atakuja mwanzo.
hebu zungumzie kidogo hiyo.
Sio nizungumzie, niliko wazi, bado hela hajakamilisha. Anatakiwa alipe milioni 800, ilikuwa bilioni 1, lakini Mheshimiwa Babu Tale, Mheshimiwa Mkubwa Fella wamekaa wameongea ongea, kwa anataka kulipa milioni 800. Ile ndugu yake ambaye alifungwa naye lebo, ile wa wapi yule wa Zambia, sijui Zambia yule mchungaji yule Mzimbabwe, amemuingizia milioni 500, bado milioni 300. Diamond amekataa kuchukua, anataka kuchukua zote kwa pamoja milioni 800. Peaceful. Na yule Mzimbabwe amekubali kuzitoa. Kwa hiyo alikuwa anasema asubiri Ramadhani ishe ndio zitoe zikamilishe awe huru. Ila bado pesa hajazitoa.
Okay. Unaonaje Rayvanny kwake itakuwaje? Kama Harmonize labda.
Wewe kwa nani wewe? Wewe boss unaenda kupotea. Twende kingine.
Kwa hiyo Rayvanny akitoka WCB, akitoka rasmi
Shehe amwezi wote kuwa wa kijani hata siku moja. Yaani yeye anafuata nyao za Harmonize. Yule alijipanga, Harmonize kukurupuka. Wewe msanii unatoka kwenye lebo unaingia kwenye mikataba ya makampuni kibao. Huyu alikurupuka, huyu unatakiwa uchore njia. Hana watu wanamchora njia. Watu waliokuwepo kazi kumsifia kwenye comment tu. Wow, we mkubwa, ana ukubwa gani?
DC ukimaanisha kwamba Rayvanny amekurupuka kutoka WCB.
Sana. Yule anatakiwa alelewe na watoto wenzie bado. Ana muda, wana safari ndefu sana, miaka 10, miaka 5 mbele. Nakwambia mimi hapa siku atakakamilisha huyo Mzimbabwe sijui nani anatoa hela. Mimi nimejaribu kumtafuta DM, nikamwambia acha kupoteza hela zako. Hapo hamna mtu. Hanisikii. Hataka ajibu, oh Mwijaku you don't know, you know nothing. Nikamwambia sawa, I know nothing. Mimi nipo najua mazingira ya nchi yangu. Wewe ndio you know nothing, unadanganywa.
Rayvanny mkubwa nje sasa hivi.
Wapi? Kwa she unaposema mkubwa kuwa BU. She huwezi kusema mkubwa unashikwa mkono sio na msanii gani. BU ndio tuseme mkubwa. Simama wewe ndio tuseme wewe mkubwa. Ndio maana nyinyi wa Tanzania na waandishi mnazidi mnawadumaza wasanii wetu. Mnawadumaza wasanii wetu. Yaani mimi nakuletea shobo alafu nakuleta wewe utajiona mkubwa. Mwangalia Alikiba, Arakeli alipick. Timu nzima ilikaa ilipick. Kumbuka kipindi kile hakuna digital platform, hakuna mambo ya Instagram, hakuna mambo ya nini. Walikuwa watu wanafanya research, wanatumwa Afrika. Unakumbuka Alikiba ndio kufanya nyimbo na Arakeli? Kulikuwa na Instagram? Na wauliza waandishi, kulikuwa na Instagram? Vitu vyote vilikuwa analog. Walikuja watu kutoka, walizunguka, walimwaga watu wanafanya research. Wasanii wanatakiwa kwenda kushirikiana na Arakeli. Wakamuona Alikiba. Yule ndio msanii. Wewe unasema Rayvanny ni msanii mkubwa, unaitwa, unakatiwa tiketi kila kitu, sema mkubwa. Kwa vipi ndugu yangu? Harmonize ndio msanii mkubwa, amefanya show Marekani. Katumia jasho lake. Kasimama majasho, matako yamemloa jasho. Amesimama hivi.
Kwa sababu alikuwa anapambana yeye kama afanye yeye kama ataweza. Wewe unaenda kwenye jukwaa la watu, mimi nimeita waandishi hapa wanakuja naye unasafiria. Mfano kama manager unasema manager mkubwa zaidi yangu. Mike, oh, na manager akasimama pale Mike kubwa, mtasema mkubwa zaidi yangu. Kasafiria upepo. Kasafiria upepo. Huwezi kusema leo akajimia tena na kuonya. Sio toka mimi mkubwa. Nimeita press waandishi wamejaa. Kwa huko na Tandahimba na Mtumbo. Yaani mwanetu Dar es Salaam mkubwa, muone waandishi wa habari. Ndio unachotuletea kwa Rayvanny. Bado mtoto.
Okay,
Kuna ubaya gani Rayvanny kulipiwa hiyo pesa na huyo mtu?
Sio baya. Hiyo wala sijasema. Hiyo kwani nimesema?
Kama Harmonize. Kama Harmonize.
Hiyo labda umesema, mimi sikusema ubaya.
Si umemwambia unapoteza pesa ngapi?
Mimi nilimwambia labda kumshauri mtu kwenye kuwekeza ni dhambi.
Kwa nini wewe mshauri vitu hivyo?
Eti mbona Harmonize alilipiwa?
Kwa sababu mimi nimepata nafasi hiyo ya kusoma, nyinyi hamkusoma.
Kwa nini?
Nyinyi hamkusoma, mimi nimesoma.
Harmonize alilipiwa.
Lazima umesoma nini?
Tumesoma Mwijaku bwana.
Wewe umesoma certificate sio stakabadhi, unasema umesoma.
Wewe una uhakika?
Umesoma stakabadhi.
Sio vyeti hapa Mwijaku.
Toa vyeti, una stakabadhi wewe, una certificate. Kwa Kiswahili si stakabadhi.
Mwijaku.
DC, tuje kwenye swala zima penzi jipya lililoibuka sasa hivi la Ibra na Miriam Odemba. Watu mashabiki sana wanasema Miriam Odemba ni bibi kwa Ibra. Hii unaizungumziaje?
Mimi kwenye swala la mapenzi siku zote nawaambia ni hakuna muamana. Tena tufunge mdomo. Mimi kwenye imani yangu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuoa Bi Khadija, mwanamke ambaye alikuwa na miaka 40. Akiwa na umri wa miaka 40, ni tajiri ana miaka 40, alimuoa Bi Khadija. Mtume ndio ashababi pale, yupo kwenye balehe ya kwanza, anamuoa Bi Khadija. Umri mkubwa umemvuka. Mtume Muhammad akiwa kijana bado mbichi kamuoa. Kwa hiyo kwanza ni sunna, lakini la pili mapenzi hana muamana.
Hayashauriki.
Tena msishauri. Umeona? Msishauri. Kwa mimi niwaambie tu mapenzi hayashauriki, kikubwa njooni hapa tupate shisha kila weekend, tupate flavor mbalimbali, watengenezaji wa shisha hapa wa kisasa, maisha yaendelee. Hakuna lingine.
Ila mapenzi tusi.
Msishauri.
Safi Mwijaku. Tunashukuru kwa leo.
Asanteni sana.
Kwa leo tunashukuru sana.